Mtazamaji, unakumbuka hapa juzi kati ilitokea mvurugano mzito kati ya Harmonize pamoja na mpenzi wake wa zamani kwa maana ya Kajala, na baadaye pia mwanadada Aggy Baby akaja akaingilia kati huo mgogoro. Sasa bado ishu ya Aggy Baby pamoja na mwanadada Kajala Masanja imezidi kuwa hot mara baada ya Aggy kuja kuendelea kumlipua Kajala kwamba hawezi kuacha kuzungumza kuhusu maisha ya Kajala anayoyaishi kwa sababu yapo tofauti kabisa na tamaduni za Kitanzania. Yani yeye anavyoishi na mtoto wake Paula, yani ni kana kwamba hawajui kabisa tamaduni za Kitanzania. Haiwezekani mama wa mtoto anampeleka kwa mwanaume ambaye bado hata hajamuoa na anakubali kuitwa mama mkwe wakati anajua bado hajaolewa, mtoto wake hajaolewa. So akizungumza, mimi nikinukuu maneno yake, Aggy Baby amesema kwamba kumzungumzia Kajala ni kitu cha kawaida kwa sababu ana maisha fulani sio ya Kitanzania. Unajua yale maisha ya Kajala, Paula na Marioo yanashangaza. Kwanza mzazi huwezi kuvaa nguo mbele ya mkwe wa Tanzania, hatuna desturi hiyo kabisa. Halafu Kajala na maisha fulani ambayo Watanzania hatuishi na sio tamaduni zetu. Kwa hiyo tukiona vile vitu lazima tuvizungumzie, tuvikataze. Labda kama Kajala aseme sio Mtanzania, hapo tutaacha kuongea. Lakini kama yeye ni Mtanzania na tunaona kwamba anapotosha jamii, anapotosha jinsi watu wanavyotakiwa wamuone yeye kama msanii, lazima tuongee, aache kupotosha jamii. Kajala ni mama mtu mzima na ana mtoto ambaye naye ameshakuwa mtu mzima. Sasa unapiga picha za uchi wakati ile ni stara kwako wewe na mume wako ndani, lakini anajiachia na mkwe anaona, na mkwe anaona, anataka mkwe aone nini? Kwa kama Aggy Baby amekuja kukasirishwa sana na utamaduni ambao Kajala anakuwa anaishi nao. Anasema haujakaa poa kabisa. Yani namna ambavyo anaishi kwenye social media, anataka watu wamuone, yani hajakaa poa. So na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa Marioo pamoja na Paula hawa hapa mwanzo zilianza kama skendo, lakini sasa imekuwa, yani hii imekuwa zaidi ya zaidi kwa sababu tayari wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka mama yao, kwa maana ya mama mwenyewe Kajala anafahamu hilo. Sasa inafika time wanaenda location wote wanakuwa wanapiga picha za pamoja, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ndo Aggy Baby hajaridhishwa nacho. Wewe unaonaje hiyo? Hebu niandikie hapo maoni yako, alafu mimi nitasoma na mambo yote yatakuwa fresh zaidi.